Kwa leo sina maneno mengi, nilikuwa na mplizi huyo alionambia, lakini kwa please wengine ambao wanaotaka kunitetea msipate tabu, msipate tabu. Ukifanya unachojua na ukajua unachofanya na ukawa na msimamo, utafanikiwa. Ni lazima upigwe vita na watu. Kwa mfano mwenyewe anakuambia bwana Msigwa hafai, ila mimi na mtu wangu anatibu kwa 450,000. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu lengo lake ni nini. Na sio huyo tu, kuna watu hawasemi, lakini kila hatua wanayopiga wanapiga kuhakikisha kuona TR Msigwa anakwendaje, anafanya nini, lakini imeshindikana. Ya kushindikana vipi? Huyu mtu anaotengeneza karanga hapa kwa wapi huko, kwa Masai huko kwa Arusha, alileta watu kutoka Korea kuja kuijua 4A9 nini. Wa Korea wameshindwa, ndio mabingwa wa miti duniani. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na nidhamu na kukubali utumwa. Ukiwa mtumwa lazima utakuwa bwana, lakini ukianza kuwa bwana unaweza ukaanguka tu. Sijimwambafai, lakini huo ndio ukweli. Wameleta wataalamu wao kutoka Korea na mashine, wameshindwa kutambua 4A9 ni kitu gani, wameshindwa. Na sasa hivi wanazalisha karanga. Yule uwezo wake kwangu mimi, hata niwe nimelala usiku wa saa 8 hafikii robo ya taaluma nilokuwa nayo kuhusu swala la VVU, robo hafikii. Na nilimkatalia, na ndio maana tukaweka 4A9. 4A9 maana ile tisa inatuwakilisha. Kuna watu walitaka kuiba formula ikashindikana, ndio maana tukaweka tisa. Lakini uzuri wa kuwa na uwezo wa kubuni, chai ya kwanza haikutupa jibu, ya pili haikutupa jibu, na mtu anakatoka mbali anataka kuondoka na faraja. Nikakumbuka kitu ambacho kinaondoa mzigo kwenye damu kwa haraka ni pilipili hoho. Pilipili hoho ni shilingi ngapi? Shilingi 500, 1,000. Mtu kaondoka na furaha, mtu kaondoka kwenda miaka 10 kateseka na kula karanga, kaondoka na mstari mmoja. Sasa ukalinganisha na mtu kwanza, historia ya tiba yake haijulikani, alianza mwaka gani, alianza wapi, sababu ni nini, hajui. Sasa mtu wa namna hiyo, na wengi, siku moja nitatoa clip. So wengi hawa nimewafundisha maelekezo, sikuwafundisha utaratibu, lakini maelekezo nimewafundisha, ambao wako kwenye TikTok wengi, asilimia 90 wamepita hapa kwangu, na ukipita kwangu video yako ipo. Kwa hiyo iko siku nitaitoa kwamba haya, mtu wenu video yake hapa bado. Kwa hiyo nawasihi msipotee, msianze kujibishana kwenye TikTok, sijui Msigwa huyu anafanya huyu hafanyi. Wewe sikiliza kile nitachokizungumza, kinakufaa kichukua, kufai kiache, lakini usiamake. Nimeyasema haya kwa ku wa please nyie ambao mnajitolea kunipigania. Nakumbuka siku moja nimeitwa Ikulu pale na yule profesa wenu mtaalamu wa chai akakiri akasema Msigwa uwezo anao, ni basi tule ubinafsi na nini, lakini wao wamekiri Msigwa uwezo anao na anatushinda uwezo. Walipokuja watu kutoka Canada, tumekwenda kwenye ile taasisi yenu pale, wakakiri kabisa Msigwa anatushinda uwezo. Kwa hiyo kuweni baridi, tuendelee kupambana na maisha, lakini msitukanani nyie na wagonjwa kwenye mitandao na watu ambao mnaonifahamu. Kuweni na amani. TR Msigwa si kitu rahisi hivyo kama mnavyodhani. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.